Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz.
Kasheshe. Kumbe mwanetu kaolewa na chawa.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini.
Afu mtu umeoa, jamani, Mungu tusamehe sisi jamani.
Hapa patamu hapo.
Swali bwana, mzuka kabisa.
Mambo anaenda?
Tunashukuru Mungu kiukweli.
Toka nikuwe na mwana Lingo ipo kimo iko iko.
Naam.
Lingo bwana, mbona ukui bwana Lingo bwana, tuje siku Lingo bwana ukue Lingo.
Swala hilo itokee siku moja ukamuulize mama.
Eh?
Siku moja ukamuulize mama.
Kwa nini ukui?
Kwa nini ulitafuta baba mfupi?
Bwana Lingo tumekuona, mimi sitaki kusema Lingo alipotea kwenye game ya industry ya comedy.
Naam. Naam.
Lingo alikuwa unamuona kwenye tamthilia tofauti tofauti, kwenye comedy za wenzake tofauti tofauti ambazo walikuwa wanamshirikisha.
Naam.
Lakini leo hii Ringo anarudi mwenyewe kwenye comedy ambazo anaandaa mwenyewe na mwenyewe anakuwa kama ndo main steering. Ringo, umejipanga vipi 2022 kutokana umeona machache wenzako walikuwa wanafanya, sasa hivi unaingia kufanya wewe. Umeona kasoro za wenzako walikuwa wanafanya, sasa hivi unaingia kufanya wewe. Na tunaona comment za Watanzania, tunahitaji nini, tunataka nini? Wewe umepanga nini kutufanyia sisi Watanzania tu Fred bwana Lingo karudi kwenye industry kinoma noma?
Kwanza nimepanga kitu kizuri na kikubwa, na labda niseme tu ukweli, wenzangu bado niko nao, ila wao walikuwa na mikataba Mkojani pamoja na Tin White, lakini bado tupo pamoja, na kuja peke yangu ina maana nimekuja kufanya style tofauti. Unajua hata ukienda kwenye makundi ya wanamuziki wengine utakuta huyu anafanya jambo lake sababu na baadaye wanafanya kwenye kundi. Kwa hiyo mimi nimeamua kufanya mwenyewe, na kama vile Masantura naye atafanya mwenyewe, umeshanielewa? Lakini baadaye tunakuja tunafanya collab moja, lakini hakuna ubaya wote. Lakini pia mimi nimejipanga kuwaonesha mashabiki kipaji changu kama Lingo anaweza kufanya akiwa mwenyewe.
Watu walikuwa waamini Lingo kabisa kama anaweza kusimama mwenyewe.
Naam.
Pia mimi naweza kana prove Ringo ni msanii wa kwanza kufanya comedy akiwa mwenyewe.
Ni kweli, ni kweli.
Lingo ndo msanii pekee aliyowafundisha watu bana, kumbe mnaweza kuchukua wasanii wengine ambao wasiojulikana na kuingiza kwenye game wakafanya vizuri.
Naam. Naam.
Lakini leo hii ukimwona Ringo utamwona Mkojani. Kwa nini hatuoni watu wapya tena kama kipindi kile kuna wasanii wengi unawaibua wewe, lakini sasa hivi hatuwaoni hicho kitu hatukiona?
Naam. Wanaogopa kusubutu, lakini sisi tunamkaribisha mtu yoyote kuweza kufanya kazi. Yoyote yule tunamkaribisha. Na wapo je, kuna hizi kazi zinazotoka kama unavyoona, kama Mkojani vile anafanya kazi na Chumvi Nyingi, wakina Baruti, wapo tunawainua wadogo zetu. Kama mimi niko na wakina Masai, kuna wadogo zangu mapacha, wote tunawainua wote.
Industry imekuwa ngumu sana ya comedy, na tunatamani siku moja tufike kimataifa na sisi tujitangaze bwana, la tuna wasanii wetu wa kimataifa wa comedy. Hatuje kuona hata mmoja kusubutu zaidi marehemu Kanumba kwenye movie serious na alijaribu kusubutu. Lingo, wewe unaona tunakwama wapi, tunafeli wapi kufika next level?
Haya, mimi ndo nimesubutu sasa, ndo maana nasema kesho kwenye akaunti yangu ya Lingo Mwarabu waone nini mimi nakifanya, ili kusudi tufanye connection hata kwa nchi hizi za jirani, wajue ninafanya. Pengine wanatuona lakini hawajui nini tunakifanya. Ndio maana wenzetu wanamuziki kidogo kwenye nyimbo mistari yao kidogo anachanganya na lugha. Kwa hiyo sisi wengine tusiojua Kiingereza sasa tunakuwa tunachanganya pale raza pale kimya kimya ile. Kwa hata mtu asiyojua Kiingereza anakuwa anaona pale. Kwa sababu mimi sijasoma sana.
Bwana Lingo, umeisha darasa ngapi? Sababu kila kitu kinatamani kuona Kiingereza tufike kimataifa. Vipi baba?
Mimi la 7 1.
7-1. Kwa mfano Ringo, umekutana na mzungu sasa hivi anakufundisha jinsi gani ya kuact, afu unabidi sasa wewe umjibu ile bwana straight, bwana Lingo wewe, mimi nakuambia kwa Kiswahili sasa. Bwana Lingo wewe, mimi nataka sasa hivi ucheze sing hapa au unakimbia. Sasa wewe unaweza kumjibu vipi yule?
Lani naijua.
Eh?
Lani naijua. Najua kila Mtanzania anajua maneno 300 ya Kiingereza. Kila Mtanzania kuyaunganisha ndo nashindwa. Kwa sababu hata ukienda Ulaya ukiambiwa go unajua kabisa huko kukimbia. Sio goli la kufunga, go ya kukimbia. Ukiambiwa bwana njaa unaweza kumuelekeza tu angry, ana huyo jua anataka kula. Kulala utamwambia tu sleep, au huyo anataka kulala. Sijui umeelewa sijui. Kwa hiyo unashindwa tu kuziunganisha. Kwa hiyo ni vitu vidogo vidogo tu.
Bwana Lingo ashaye kusubutu kugombea. Alitamani kuwa mheshimiwa siku naye aingie bungeni, mambo yawe safi. Hivi ulipata kura ngapi?
Mama alinikataza nilishia njiani.
Kura ngapi vile Lingo?
Mama alinikataza nilishia njiani.
Lakini ulisubutu. Kitu gani kilikusukuma mpaka ukatamani kusubutu kugombania au ulisubutu kujaribu nayo kutamani siku moja uwe mheshimiwa kwa darasa la 7 na watu wakashindwa kukuamini kwenye sehemu yako wewe ulikokuwepo?
Nilisubutu, aliogopa nitalogwa.
Pia wajumbe unawaambia nini?
Msukuma yule kasoma yule.
Nani
Msukuma mbunge mwenyewe anasema kabisa la 7 yule. Ubunge unajua kusoma na kuandika.
hilo basi.
Bwana mimi nawashukuru ndugu zangu bwana.
So,
Jana tulipiga story moja kati ya kitu ambacho alikizungumza ni kwamba utabadilisha dini uoe mwaka huu. Hili swala lako mtueleze vizuri likoje?
Vipi hapo?
Watu waliongea sana Ringo wakasema Ringo unabadilika kubadilisha dini ili apate kuoa mwanamke kweli akubadilisha kweli.
Dini ili apate kuoa na kupata mke, chombo kipya kama cha mkali wao.
Uliongelea hilo swala. Ili tuweke wazi kwa sababu swala bado wewe malengo yako bado unayo kubadilisha dini ili mradi uoe ama vipi?
Inshallah basi nitabadilisha.
Karibu bwana.
Asante sana ndugu zangu. Kwanza kabisa, awali ya yote, kwanza mimi niwashukuru, lakini pia nimshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa yote, kwa sababu leo hii bila Mwenyezi Mungu wote tusingekuwepo hapa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni mtu wa kumshukuru sana, mimi nishukuru kwa hilo, lakini pia niwashukuru wazazi wangu kwa kuweza kunilea vizuri mpaka kufika hapa, ingawa baba yangu bahati mbaya, lakini wote wamenilea vizuri. Mambo ambayo nataka nizungumzie leo ndugu zangu ni mambo mawili. Kwanza, jambo la kwanza ambalo nitakalolizungumza ni kuhusiana kwa nini mimi nilikaa kimya siku zote. Najua mashabiki zangu wengi walikuwa na kiu kujua mbona Ringo amekaa sana kimya. Lakini jambo la pili pia nitalizungumzia juu ya ujio ambao mimi nakuja sasa hivi, nitakuja na kitu gani, lakini mengine ataongea bwana director au meneja wetu. Nianze na hili la kwanza, kwa nini nilikaa kimya? Unajua siku zote dunia inazidi kubadilika kila siku, nadhani yenyewe wenyewe mnaona. Hata tukija katika upande wa mziki, wale wanamziki waliokuwa wanaimba zamani tofauti na wanavyoimba sasa hivi. Lazima kila siku msanii ubadilike, uweze kujiongeza. Na maoni pia mashabiki zetu kila siku, jamani tunataka hiki, tunataka hiki. Kwa hiyo lazima mtu ukae kimya, kama ile kauli ya wahenga wanavyosema, siku zote unapomuona kobe ameinama chini, sio kama amekaa kimya, bali anatunga sheria. Kwa hiyo ina maana maoni ya kukusanya ya watu, lakini pia na sisi kuangalia utandawazi unavyokwenda, nikaamua kutulia mimi kama Ringo kuangalia nini nije nacho. Kwa hiyo tayari mpaka sasa hivi, mpaka tumeitana hapa, ina maana tayari nimejipanga vya kutosha, na ukimya wangu nilivyokaa nilikuwa natafakari nini nije nacho, ili Watanzania sasa wakiona tumetoa kazi wajue kweli hawa mabwana walikaa kimya, wametoa kazi kubwa. Lakini kazi ninazozilenga sasa hivi si Tanzania peke yake. Nataka nilenge mpaka nchi za wenzetu huko. Nadhani nikiongea hivi mnanifahamu vizuri. Ina maana kazi nitakazokuja nazo sasa hivi, ina maana hata mtu akiwa nje ya nchi atakapoangalia kumwangalia Ringo, hata kama haelewi lugha ya Kiswahili, lakini aweze kunielewa nini mimi nafanya. Kwa hiyo nimejipanga vya kutosha. Kwa hiyo style ninayokuja nayo sasa hivi ni kama Mr Bean. Nadhani Mr Bean mnamjua. Kwa hiyo nitakuja na style ambayo ya kuto kuongea, yani tunaita mime. Tayari hivyo vitu tunavyozungumza sasa hivi viko tayari. Najua mashabiki wana kiu sana ya kutaka kujua, na wengi wanajua hivi vitu vitapatikana wapi sasa hivi. Mimi sikuwahi kufungua YouTube, lakini sasa hivi nimefungua YouTube. Kwa ina maana hizi kazi zangu nyingi, asilimia kubwa sana mtaanza kuziona kupitia YouTube. Kwa hiyo wakae tayari, nimejipanga na vitu viko vizuri sana. Na kingine pia niweze kuwagusia mashabiki zangu kuhusiana na wafanyakazi wenzangu, nadhani au ndugu zangu, Tini White, Mkojani, Maufundi, Bwana Masantula hapa Magoma ya Mpwita. Kuna kipindi watu walikuwa mashabiki wanakaa wanasema, hawa mabwana wana ugomvi mkubwa sana, ndio maana tuwaone kwa nini Mkojani yuko na Tini White. Kwa hiyo leo hii tumeamua kuweka wazi kwa nini tulikuwa tumekaa kimya. Mkojani na Tini White walikuwa wanafanya kazi peke yao kwa sababu sisi tunaenda kimikataba. Kwa hiyo wenzetu wao walikuwa wamepata mkataba katika kampuni inaitwa Geo Film. Kwa hiyo walikuwepo pale wanafanya kazi zao, ina maana walichukuliwa wawili. Kama mnavyoona kwenye kampuni zingine, mfano huko labda Wasafi, hamwezi mkachukuliwa wote sometime. Kwa hiyo wao walikuwa wamefanya kazi zao pale, lakini mwisho wa siku sasa hivi wamemaliza mkataba wao. Kwa hiyo mkae mkao wa kula, tayari tushafanya korabo ya watu wote kama mnavyoona hapa.